Tumbo joto, unaambiwa Haji Manara aendelea kung'aka klabuni Young Africans. Mambo yamekuwa ni mengi sana, bifu kubwa ambalo linaendelea kati yake Haji Sunday Manara pamoja na msemaji Ali Shaban Kamwe. Bifu hili kumbuka ni bifu la chini chini, hakuna lile bifu la kuonyeshana kwamba kila mmoja amekuwa akiumia kindani ndani, isipokuwa sisi kama wachambuzi tumezinyaka na kuzidaka hizi zote kwamba zinaonyesha Manara ameridhia kabisa na amekaa mkunjufu kuondoka Yanga kurudi klabuni Simba. Sakata hili la Manara kuweza kurudi Simba sio mara ya kwanza, wengi walishawahi kulizungumza hili na kuliongea masiku na miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, lakini watu waliweza kulichukulia poa na kuona kwamba huenda ikawa ni kiki ama watu wanajaribu kutengeneza mazingira tu ili kumpoteza Manara na kumfanya Manara afifie ili Ally Kamwe aendelee kushaini ama combination hii ya Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe isiwepo. Sasa unaambiwa Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally ni miongoni mwa watu ambao wako karibu mno. Sasa kwa hili ambalo linazungumzwa Manara kuweza kurejea klabuni Simba, linaonekana kwamba ni namna ambavyo jambo limeweza kuvuja. Ahmed Ally design kama ameweza kumwambia Ally Kamwe kwamba Manara muda wowote anaweza akadondosha wino klabuni hapo Simba. Mohamed Dewji kama mwekezaji wa Simba, yeye hanaga matatizo na mtu. Kwa yoyote ambaye anaona anafiti sehemu na uongozi umemkubalia, basi hatakuwa na shida. Kikubwa ni kwamba timu iweze kufanya vizuri. Kwenye biashara hakunaga chuki, kwani licha ya kuwa yeye alikuwa ni msemaji ambaye alikuwa akiponda sometimes timu ya Simba, lakini kulingana na principles za kibiashara zilivyo, haziko hivyo. Haimaanishi kwamba mtu kama alikuwa akiponda asirudi tena huko, kwa sababu tunajua biashara hizi za usemaji, yani kazi hizi za usemaji wa timu zinahitaji nguvu pamoja na akili na ubunifu mkubwa, na ndio maana hata Mo hana kinyongo na Manara kama atarudi klabuni Simba. Ally Kamwe amesema Manara arudi tu Simba, hamna shida. Wapo baadhi waliosema kwamba Kamwe anachochea ile ili aendelee kubaki na nyadhifa pamoja na nafasi yake ya kipekee ambayo yeye binafsi amekuwa akiitolea macho kwa muda mrefu, na baada ya kuipata hana ndoto wala hataki kuipoteza nafasi hiyo kizembezembe tu hivi hivi, aweze kumwachia Manara aweze kuishika nafasi yake. Hayo ndio ambayo yana trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, nasi tumekusogezea kama tulivyoyapata. Bongo Matukio TV, usisahau kulike, kushare na kusubscribe.